Ya Kituo cha Uwekezaji tunashughulika na majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni kuvutia uwekezaji wa ndani na wa nje ili waweze kuanzisha miradi mbalimbali ya uwekezaji nchini. Lakini jukumu la pili ni kuwasaidia wale wawekezaji wa ndani pamoja na wa nje ili waweze kupata vibali na leseni mbalimbali wanazohitaji ili waweze kuanzisha miradi yao ya uwekezaji. Na jukumu la tatu ni kuishauri serikali kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na mazingira ya uwekezaji nchini. Sasa katika kipindi cha mwaka 2020 2021 katika kutekeleza majukumu yetu tumeweza kufanikiwa kupata miradi kadhaa ambayo nitawaelezeni kwa kina hapo baadaye. Na tumeweza kutekeleza majukumu yetu mbalimbali ambayo yamelenga katika kuhamasisha uwekezaji na pia kusaidia wawekezaji katika kupata vibali na leseni mbalimbali. Kwa mwaka uliopita wa 2021 2022 Kituo cha Uwekezaji tuliweza kufanikiwa kuvutia na kuandikisha miradi ipatayo 274. Sasa ukiangalia idadi hii ya miradi ya 274 ambayo tuliweza kufanikiwa kuivutia na kuweza kuanzishwa katika sekta mbalimbali, ni idadi kubwa ukilinganisha na miradi ambayo ilivutiwa mwaka wa fedha uliopita ule wa 2020 2021 ambapo tuliweza kupata jumla ya miradi 234. Kwa hiyo hapo unaona kuna ongezeko kama la asilimia 14.6. Na ukiangalia ajira ambazo tuliweza zimeweza kuzalishwa kutokana na uwekezaji huu mpya ambao umefanyika kwa kipindi cha mwaka 2021 2022, utaona kwamba tumeweza kutoa ajira za watu wapatao 43,925. Kwa hiyo idadi hii ya ajira ni kubwa ukilinganisha na ya mwaka wa fedha uliopita wa 2020 2021 ambapo tuliweza kufanikiwa kupata ajira 36,470. Lakini pia katika kipindi hiki cha mwaka 2021 2022 tumeweza kufanya maboresho ya namna ambavyo wawekezaji wanaweza kuomba maombi yao. Wawekezaji maombi kwa maana kwamba wale wanaoomba cheti cha uwekezaji. Kwa hiyo tumeanzisha utaratibu wa kuomba kwa kupitia njia ya mtandao. Kwa hiyo mwekezaji halazimiki kuja mwenyewe pale pale kwenye ofisi za kituo cha uwekezaji, badala yake anaweza akatuma maombi popote pale alipo. Kwa hiyo utaratibu tayari umeshaanza. Lakini pia tumeanzisha utaratibu ambao tayari unaendelea, utengenezaji wa mfumo wa utoaji wa huduma za mara pamoja kwa njia ya mtandao. Kama mnavyofahamu, kwa sasa hivi kituo cha uwekezaji tunapoita huduma za mara pamoja, yani One Stop Investment Facilitation Center, ni kwamba kuna maafisa ambao wapo, unaenda kwenye jengo unawakuta, na ili huduma iweze kutolewa ni kwamba lazima uende pale. Sasa na ambapo sasa hivi tayari kuna taasisi kama 12 tayari zipo. Sasa tunahama, badala ya kwamba mtu kulazimika kwenda pale, ni kwamba mtu anaingia kwenye mtandao. Kwa anapoingia kwenye mtandao kupitia ili dirisha linaitwa Tanzania Electronic Investment Window, ataweza kukutana na taasisi zote zile ambazo akija mwenyewe pale atakutana nazo. Sasa badala ya kumlazimisha kuja pale, popote alipo, akiwa Kigoma, akiwa Mwanza, akiingia kwenye mtandao anaweza kukutana na zile huduma mbalimbali ambazo zinatolewa hapa, ambazo kama vile za NIDA, za usajili wa kampuni, mtu anayetaka cheti cha uwekezaji, hati ya ukazi, vibali vya kazi na kadhalika. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza taasisi sita tayari zimeshaanza, tumeshaanza kufanya nao kazi na huu mfumo tayari tumeanza kushirikiana nao, yani kubadilishana taarifa, ambapo katika awamu ya kwanza tupo kituo cha uwekezaji, kuna NIDA, kuna BRELA, kuna uhamiaji, kuna idara ya kazi pamoja na Wizara ya Ardhi. Lakini pia katika kipindi hicho hicho cha mwaka 2021 2022 tumeweza kufanikiwa kusajili miradi mahiri ya uwekezaji. Unajua, katika uandikishaji wa miradi ya uwekezaji kuna miradi ya kawaida ya uwekezaji, ambayo kwa kawaida ile miradi ya uwekezaji kwa wawekezaji wa ndani ni kiasi cha chini cha mtaji kinatakiwa kisipungue dola 100,000 au fedha za Kitanzania zinazolingana na kiasi hicho, na kwa wawekezaji wa nje zisipungue dola 500,000, au wanapewa cheti cha uwekezaji na wanakuwa wawekezaji wa kawaida. Lakini kuna kundi jingine ambalo tunaita la wawekezaji mahiri. Sasa katika kundi hili la wawekezaji mahiri, kiwango cha mtaji tu pekee kuna vigezo kama vitano vinavyotumika, lakini ukiangalia kigezo cha mtaji pekee ni kwamba kwa Mtanzania zisipungue dola milioni 20 au fedha za Kitanzania zinazolingana na kiasi hicho cha dola milioni 20. Na kwa wageni basi kiasi cha mtaji kisipungue dola milioni 50. Sasa katika kipindi hiki kati ya ile miradi 274 niliyozungumzia, tumeweza pia kufanikiwa kuisajili miradi 6 yenye hadhi ya uwekezaji mahiri au tunaita strategic investment au strategic investor status, wamepata hiyo hadhi ya uwekezaji mahiri. Kwa hiyo kwa majina tu baadhi ya miradi hiyo ni kama vile kampuni moja inaitwa Itracom Limited ambayo wao ni wazalishaji wa mbolea, watakuwa wanazalisha mbolea ya asili. Mradi uko eneo la Nala uko Dodoma. Na mradi huu unatarajia kuwekeza, wakishakamilisha wataweza kuwekeza jumla ya kiasi cha dola milioni 180 na ajira za moja kwa moja zitafikia kama 4500 na zile zisizo za moja kwa moja zitafikia kama 6000. Lakini pia kuna mradi mwingine ambao ni wa shamba la miwa pamoja na utengenezaji wa sukari. Kwa hiyo tumeweza kusajili mradi mmoja unaitwa Bagamoyo Sugar Investment Company. Mradi huu kiasi cha mtaji ambacho kinatarajiwa kuwekeza wakishamaliza kitafikia dola milioni 193.7 na ajira za moja kwa moja zinatarajiwa kufikia 1500 na zile zisizo za moja kwa moja kama 1000. Mbali ya huu mradi kuna mradi mwingine wa sukari unaitwa Kagera Sugar Limited ambao mradi huu nao ukishamalizika kabisa utaweza kuwekeza jumla ya dola milioni 410 na ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja zitafikia 10,000. Jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia hapa ni mipango yetu, kwa sababu tumepewa muda mfupi na tuna mengi ya kuzungumza, lakini kwa ajili ya muda naomba tu nielezee sasa mipango yetu kwamba katika mwaka huu wa fedha tunakusudia kufanya nini. Kwa hiyo katika mwaka huu wa fedha tunatarajia kwanza kuendelea kuboresha mifumo yetu ya usajili wa miradi katika kituo cha uwekezaji ili iwe rahisi zaidi kwa mwekezaji kuweza kupata maombi yake kwa muda mfupi zaidi. Sasa hivi tumejitahidi kama nilivyozungumza hapo awali kwamba kupitia online registration system, kupitia mfumo wa kawaida wa uandikishaji kwa njia ya mtandao kwa wale wanaoomba maombi ya cheti cha uwekezaji tayari wanaweza kupata kama kila kitu kiko tayari, kama mradi umekamilisha kila kitu ndani ya siku 3 mradi huo unaweza ukawa umeshapata cheti cha uwekezaji. Lakini bado kuna changamoto za hapa na pale kwa upande wa waombaji, ambapo ni swala ambalo tunalifanyia kazi ili kuweza kutoa elimu zaidi na kuelewesha namna ambavyo wanatakiwa kuweka zile taarifa zao, nyaraka zao kwenye mfumo ili tuweze kuzipata na kuzichakata kwa wakati. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo tutaendelea kuifanya ili kuweza kuwajulisha namna ya kutumia mfumo huu kwa urahisi zaidi. Lakini kutokana na juhudi hizi za kuvutia uwekezaji nchini, kama nilivyozungumza awali kwamba sasa hivi idadi ya taasisi zinazotoa huduma chini ya huduma za mahala pamoja ziko 12, lakini mahitaji ni mengi na sekta nyingi zinazidi kufunguka. Sekta ya utalii inakuwa kwa kasi kama mnavyoona, na ongezeko la watalii nalo litasababisha ongezeko la huduma za kusapoti watalii. Sasa sisi tunasimamia kule kwenye ongezeko za huduma za kusapoti watalii, ndio kule tunakotega sisi uwekezaji. Kwa hiyo ndio maana swala la utalii lina mahusiano kwa kiasi kikubwa na uwekezaji, kwa sababu watalii wengi wanapopata taarifa kuhusiana na vivutio wanapokuja, wale wengine wanapokuja ni wengine ni wafanyabiashara. Kwa hiyo wanakuwa na jicho la kuangalia fursa, na kupitia Watalii ambao wanakuja, tumeweza kufanikiwa kupata wawekezaji wengi tu ambao wanakuja kama watalii, lakini wanapoziona fursa wanakuja kituo cha uwekezaji na kuuliza kwamba kwa namna gani wanaweza kuanzisha miradi yao ya uwekezaji. Kwa hiyo ile Royal Tour ambayo mmeisikia kwa kiasi kikubwa imetusaidia sana kituo cha uwekezaji, kwa maana kwamba tumeweza sasa kukutana na mpaka sasa tunaendelea kukutana na wawekezaji ambao wengine wanakuja kama watalii, lakini wanataka kupenyeza penyeza na kujua kwamba ni fursa gani za uwekezaji ambazo wanaweza wakaziwekeza. Kwa hiyo sasa kutokana na ongezeko hili ambalo tunaliona kwetu sisi kituo cha uwekezaji, tunaona kwamba kunakuwa na haja sasa katika kuboresha huduma zetu za mara pamoja. Sasa tutahitaji taasisi zingine pia kuongezeka pale kwa ajili ya kutoa huduma. Labda kutakuwa na mtu wa utalii kwa ajili ya kutoa TALA license na wengineo kwenye sekta zinginezo kadiri ya hali inavyojitokeza. Kwa hiyo ndio maana hii tumeweka kama kipaumbele chetu katika mwaka huu kuhakikisha kwamba wigo wetu wa huduma za mara pamoja unapanuka kwa kuongeza taasisi nyingine zaidi ziwepo ili huduma iwe rahisi. Na hii itakuwa ni kama hatua ya awali ambapo wakishaingia kwenye huduma hizi za mahali pamoja, tunaondoka nao tunaenda kuongeza kule kwenye huduma za mara pamoja kwa njia ya mtandao kwenye ule mfumo wa Tanzania Electronic Investment Window. Kwa hiyo huku watakuwepo, lakini na pia kule watakuwepo. Kwa hiyo pamoja na hayo tutaendelea pia na kuangalia kupitia miradi iliyoko, hii wanasema monitoring, kupitia miradi iliyopo tuangalie ile ambayo kwenye hatua mbalimbali. Kama mnavyofahamu, katika kipindi hiki cha miaka miwili iliyopita baadhi ya miradi ilikumbwa na tatizo lile la COVID. Kwa hiyo walishindwa kuuza nje, wengine walishindwa kuingiza vifaa vyao vya uwekezaji. Kwa hiyo tuna jukumu la kuzungukia na kuweza kujua kwamba hii miradi imefikia wapi, ina changamoto gani na aina gani ya usaidizi ambayo kituo cha uwekezaji tunaweza tukatoa kwa kushirikiana na taasisi zingine za serikali. Lakini sambamba na hilo pia tuna jukumu pia jingine la kuangalia kwamba kutafuta ardhi kwa ajili ya kuanzisha miradi ya uwekezaji. Kutafuta ardhi kwa maana kwamba katika hali ya kawaida utaona kwamba tuna ardhi kubwa, lakini ardhi yetu iliyokuwa nayo sio yote iliyopimwa. Kwa hiyo ili kuweza kuvutia uwekezaji, mwekezaji anapenda kupewa ardhi au kuonyeshwa eneo ambalo tayari limeshapimwa. Hatua inayobaki ni kwamba ya kupeleka, ya kumpatia hati au kumweleza utaratibu wa kupata hati. Kwa hiyo kituo cha uwekezaji tutaendelea kushirikiana na taasisi zingine ambazo tunafanya nao kazi, ukiwemo Wizara ya Ardhi pamoja na halmashauri zetu kuhakikisha kwamba tunayatenga yale maeneo ambayo yanafaa kwa ajili ya uwekezaji, lakini pia na kuyatengenezea nyaraka zinazotakiwa. Kwa sababu kutenga ni kitu kingine, lakini kutengenezea nyaraka za umiliki ni kitu kingine. Kwa hiyo tutaendelea kufanya nao kazi kwa karibu kwenye eneo hilo. Lakini pia nitumie fursa hii pia kutoa wito kwa Watanzania wengine ambao wana maeneo yao yaliyopimwa yenye hati ambayo labda wanapenda kushirikiana na wawekezaji wageni, lakini wengine labda wanapenda kuwakodisha, labda wengine wanapenda kuingia nao bia, wengine wanapenda kuyauza. Kama kuna Watanzania wenye maeneo ya namna hii, basi tunaomba maeneo yao yalete kituo cha uwekezaji ili sisi tuweze kuyasajili na yawe katika miongoni mwa maeneo ambayo tutawaonyesha wawekezaji kwa wale ambao watapenda kuyatumia. Kwa hiyo sambamba na hilo, huku tunaendelea na sisi wenyewe kutafuta maeneo yetu mengine kwa kushirikiana na wadau wetu ndani ya serikali, lakini pia wananchi tunawaomba wale ambao wenye maeneo yao ambayo wangeweza kuyaleta kwetu kwa ajili ya kushirikiana nao kwenye kuhamasisha uwekezaji. Lakini jukumu jingine ni kwamba tunaendelea na kuhamasisha uwekezaji wa ndani kupitia makongamano mbalimbali na semina mbalimbali ambazo zipo katika mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo tutaendelea kuifanya kazi hiyo kwa bidii zaidi ili kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika na uwekezaji ambao unafanyika, lakini pia wale Watanzania wenye uwezo basi waweze kuanzisha miradi yao ya uwekezaji.